Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, uongee na watu wa Mombasa.
Haya, wana Mombasa, hamjambo? Kwanza lazima niweze kutoa shukrani. Kuna baadhi ya ndugu zetu waloweza kupigania viti tofauti tofauti katika Azimio na hawakuweza kuyumbayumba kwenda huku ama kule, wako na sisi. Namtambua mzee wetu mzee Shakombo yuko hapa na sisi, asante sana mzee wetu. Mheshimiwa Samata pia vile vile yuko na sisi hapa. Mheshimiwa Hamisi Domoko pia vile vile karibu sana. Mheshimiwa Hamisi Dani yuko hapa pia vile vile. Tuko na Jacob Boaz. Jacob, yes, karibu Jacob. Duncan Kagalo, asante Duncan. Tuko na Mheshimiwa Chialo pia yuko hapa. Ma MCA nadhani washatambuliwa. Tuna ndugu zetu wale walisimama pia kwa upande wa MCA, ni wengi sana, popote wale walipo. Baba, tuko na dada yetu Hanifa pia ni MCA kutoka Kwale, amekuja mpaka hapa. Baba, pengine tu kabla sijaanza kuzungumza, sisi tumebarikiwa. Kuna wale walikuwa wanaitwa aspirants, wale wapigania kuweza kupata tikiti ya ODM na tikiti ya vyama vingine, wapo hapa pia vile vile. Pengine muinuke na mnyoshe mkono, maaspirants wote wainushe mikono. Hawa walikuwa ni aspirants wale walivai na hawakuyumbayumba, bado tuko nao. Kisha pia vile vile tuna wale candidates independent na tuna candidates pia wa Azimio, pia tuko nao hapa hapa kwa upande wa MCA, sio? Sasa tusipoeleza hadithi yetu, wana Mombasa, hadithi yetu itaelezwa na wale ambao kwamba ni magaidi. Tusipoelezea yalivyokuwa, watashika mikrofoni na kuzungumza wengine. Tusipoweza kunguruma na kukohoa, watainuka na wengine waanze kuwa na kichefuchefu. Yale yaliweza kujiri tarehe 8, tulikuwa tuko tayari kuweza kupiga kura. Nataka munielewe kwa makini, na yoyote aliye na ushahidi kando na haya aweze kuzungumza ya kuwa maneno ya Abdulswamad Shariff Nassir yalikuwa ni uongo. Saa 10 kesho tunaamkia kura, tunaambiwa na vyombo vya habari kura za Mombasa na Kakamega zimeweza kuahirishwa. Wenzetu walikuwa wanazungumza na vyombo vya habari kabla IEBC wenyewe hawajatangaza ya kwa kutakuwa na kura zitaweza kuahirishwa. Swali, ikiwa hawazungumzi kwa lugha moja, wenzetu walijua vipi wakawa wanaanza kuyazungumza mambo haya kabla IEBC wenyewe hawajaanza kutangaza ya kwa kura zitakuwa na mabadiliko ya Kakamega na maeneo ya Mombasa? Angalieni Wakenya waweze kufungua macho. Hii kubadilishwa kura Mombasa na Kakamega was a well calculated move and it was not an error. It was a well calculated move. It was not an error. And mind you, Baada ya uchaguzi tarehe 29, baada ya Supreme Court ruling, we will revisit this matter. Tutayarejelea tena. We deserve answers. Kwa nini watu wa Mombasa na wa Kakamega waliweza kudhalilishwa namna hii? We will revisit this matter. Hayamaliziki katika kura peke yake. Sababu kuu kwa nini Mombasa na Kakamega ni kwa sababu maeneo haya yalikuwa wazi ni maeneo ya Azimio, ni maeneo ya Baba Raila Amolo Odinga. The whole idea was to create voter apathy, kuchemsha damu ya watu wasiweze kutoka kupiga kura. Tofauti ya kura, licha ya kuwa wameiba, tofauti ya kura ya baada ya kuiba kwao, lao kura zingelikuwa zimepigwa katika Mombasa na Kakamega, today we will be talking about a whole different narrative. Kisha baada ya hapo, mkitaka kujua, tukakaa na tukaweza kujitayarisha tarehe 23 bila ya kuweza kutuhusisha wala jambo lolote. IEBC wakashika mikrofoni na wakaanza kutangaza tena ya kuwa tunaiahirisha indefinitely. Nia na njama yao ilikuwa ni hizi election, kwa fikra zao wanadhani ya kuwa wataweza kununua Supreme Court ili kura zikiwa zinapigwa Mombasa na Kakamega waweze kuwa na yule wao ati awe ni rais. Kuna Mungu jamani. There is an almighty God. Tulienda mahakama, vijana watatu wadogo kutoka Mombasa waliniambia, Abdulswamad Shariff Nassir, stay out of these court battles. We will go on court to court on behalf of Kenyans. Baada ya kuwa served with papers, IEBC mbio waliitisha mkutano. Baada ya kuitisha mkutano, Francis Thoya alienda kwa niaba ya Mombasa. Akifika pale, kuna wengine vijidudu mtu wanasema ya kuwa tunaomba kura isiwe tarehe 29, kura isongezwe mbele mpaka Septemba huko. Sisi msimamo wetu ulikuwa tuko tayari, hata kama muna nguvu kurewind iregee tena tarehe iwe ni tarehe 8, tuko tayari. Mukatuambia kura ziwe kesho, tuko tayari kura ziweze kupigwa kesho. Mutachelewesha, lakini kuzuia hamuwezi kuzuia, my friend. Sasa mimi nauliza, Kakamega katika viti 13, 11 vilienda kwa ODM. Hiyo eneo ni la Azimio ama si la Azimio? Tuje hapa Mombasa, Masimba, vijana wadogo wadogo, ma MCA hawa, wale wenye kujaribu kushindana na sisi, maeneo yao wao wenyewe, ma MCA wetu walipata kura zaidi. Out of 30 MCAs katika Mombasa, 26 are affiliated to Azimio, to Raila Amolo Odinga, to Abdulswamad Shariff Nassir. Katika wajumbe 6, watano wote wako hapa mbele yetu, mumesikia sauti zao. Women rep tuko naye sisi, senator tuko naye sisi. Kando na hao, hata wale ambao walikuwa wanashindana walotokea namba 2 katika Azimio, katika Independent, pia tunao sisi. Please tell me the scientific method you will use to try and win these elections in Kakamega and Mombasa. Njia watakaojaribu kuitumia. And this is why nawaomba na nawasihi watu wote tuwe macho na tuwe ngangare, my friend. Mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir, wakijaribu kuleta nyefnyef na wakijaribu kujaribu kuiba kura, Siku hiyo ndo mutajua mimi Abdulswamad Shariff Nassir, mimi hii ngoma nilizaliwa ndani yake. Papa akizaliwa hafunzwi kuoga, my friend. Kila njia munaojaribu tuko ngangare na nyinyi. Siku hiyo ndo mtajua ya kwa mamangu anaitwa Mama Nasimu na mimi si mwendawazimu. Jaribuni kufanya yale mulijaribu kuyafanya. Tena mimi nimebarikiwa, niko na majeshi ya kutosha, niko na majeshi wa kutosha. Wewe leta wale utakaowaleta, walete wale watakaojaribu kukuongezea kura za kompyuta. Sisi kila ukijaribu hivi na hivi, safari hii mulijaribu kuhakikisha ile mchezo wa dakika 90 mukatupatia red card. Ile mchezo mwingine wa penalty mukajaribu kutupatia red card. Safari hii twawafunga na kisigino, my friend. We are ready, we are prepared, and we will be able to overcome. We will overcome. Mimi nawaomba watu wa Mombasa, watu wa Mombasa nawaomba, hii sauti ya Abdulswamad Shariff Nassir, panapo majaliwa, for the next 5 years and another 5 years to come, this will be the voice of the People's Project, Abdulswamad Shariff Nassir. Mumenitusi na mumenikejeli maneno yote, mukaweza kuzungumza lugha zote. Mwenyezi Mungu alinijalia ngozi yangu ni ya mamba. Mimi katika ngoma hii nimeitwa paka mwanaharamu. Katika ngoma hii nikaambiwa sijui wewe ni hivi. Katika ngoma hii nikaitwa hivi. Katika ngoma hii nikaitwa hivi. Lakini ikifika tarehe 29 mutaniita His Excellency the Governor of Mombasa. Baba, be ready. Baba, be ready and be steadfast. We have an agenda for the people of Mombasa and Kenya at large. They have tried to derail us, but we are on course. They have tried to shove us, but we are saying we are remaining steadfast. Watu wamekaa ngangari, watu wamekaa na msimamo. Kesi ile iliyoweza kupita katika uchaguzi uliopita, ushahidi ule tuko nao safari hii ni ushahidi mzito zaidi, ushahidi wenye nguvu zaidi. I strongly believe and I am of the affirmation that the Supreme Court itatoa amri hizi hesabu zihesabiwe tena, na siku hiyo, my friend, tunaambia Baba Raila Amolo Odinga, as you take the Holy Bible to swear that you will serve the people of Kenya diligently. Ukishika msaafu na mimi nikishika msaafu na wewe ukishika Biblia, baba, nataka uziangalie hizi uso hapa, hizi nyuso zilioko hapa. These are the soldiers who will fight for you, Baba, till the end. Mimi nataka nikimalizia na nikiweza kumkaribisha our incoming, call it treason, call it whatever you may, our incoming deputy president, nikiwa namkaribisha, mimi nataka tuchukue kiapo ndani ya nafsi zetu ya kwa hatutochoka, tusichoke. Hawa jamaa njia watakaokuja nao ni mbili. Njia ya kwanza matusi, njia ya pili ni pesa na uwizi. We have been born and raised better kama wana Mombasa, tunaelewana sio? Kwa hivyo with a lot of pride, with a lot of dignity, allow me to welcome our incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Martha.